Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 12 2018, tukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Kuliko sheheni habari za michezo na burudani, na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga konki konki Arusha. Na habari nyingine katika gazeti nasema ama Pochettino Zidane Man United. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Kesi aliuza Simba katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Kesi alichezea timu ya Nkana Red Devils. Hivyo gazeti nasema Kesi aiuza Simba. Ni gazeti la Uhuru kweli daima, na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema bila Zahera tabu iko pale pale, Yanga ikiua African Lyon goli 1-0 huko Arusha. Na habari nyingine katika gazeti nasema mzuka wa kuiua Nkana wapanda, mzuka kuiua Nkana FC wapanda. Ni kwa upande wa Simba kwamba mzuka sasa umepanda waweze kuiua Nkana Red Devils hapo Jumapili tarehe 23 mwezi wa 12 2018. Kocha Hull City kuongeza nguvu Serengeti Boys. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lil Wayne apata tabu sana kisa. Basi nunua gazeti lako la Tanzania Daima uweze kujua kisa kisababisha Lil Wayne apate tabu sana. Gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Yanga Sports Club pamoja na mchezaji huyu wa African Lyon wakiwania mpira hapa kwa mbele akiwepo Kelvin Yondani pamoja na Abdalla Shaibu Ninja ambaye alifunga goli pekee la Dar es Salaam Young Africans na kuweza kuipa Yanga ushindi na pointi tatu muhimu na kuendelea kujichimbia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga mwendo kasi, Ninja aipa pointi tatu ikichapa moja African Lyon. Ninja aipa pointi tatu ikichapa kimoja African Lyon. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na habari nyingine katika gazeti nasema atikisa YouTube Nigeria. Huyu ni nani? Ni Davido. Kocha Hull City kuongeza nguvu Serengeti Boys. Ndo gazeti la Mtanzania Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 12 2018. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi katika upande wake wa mwisho lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema vijana Serengeti Boys wamwagiwa mamilioni. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga haichagui pa kupiga. Ndio habari kubwa zilizopo katika gazeti hili la Mwananchi Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 12 2018. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, hii gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yaikamata nchi. Yanga yaikamata nchi, inajipigia tu kile inakokwenda, yaiua Lyon Arusha na kuzidi kujikita kileleni ligi kuu bara, yashinda goli 1-0. Na habari nyingine katika gazeti nasema wachezaji Simba wala kiapo, watamba Nkana hawatatoka taifa hata wakija na paka mia. Watamba Nkana hawatatoka taifa hata wakija na paka mia. Habari nyingine nasema OSMC amkubali Kulibali, lakini habari kamili katika ukurasa wa pili, basi kuweza kujua lakini nini juu ya mchezaji huyo wa kimataifa kutoka Burkina Faso alichokisema kocha wa Simba Sports Club. Klopp atamba kuangamiza wababe wa Chelsea, Man City. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Hull City kuinoa Serengeti Boys. Habari kamili katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mourinho jeuri, Mourinho jeuri bwana, sikia alichosema. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Basi kuweza kujua Mourinho kwa jeuri zake alisema kitu gani, nunua gazeti lako hili la Bingwa Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 12 2018 uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Liverpool isifungwe EPL 2018 19. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Na gazeti hili kipambwa na habari picha kubwa ya Abdalla Shaibu Ninja aliyeifungia Yanga goli pekee lililoweza kuipa Yanga ushindi na kuweza kuipa pointi tatu muhimu ya kuendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na upande wa mwisho wa gazeti na gazeti jingine, gazeti Bwana Sport lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema hao Yanga wapeni kombe mapema, Arusha ya zizima.
Ninja Shujaa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema mzungu ampeleka juuko kwa Bwalya, ashusha mbinu kali, aita mashabiki taifa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wema Sepetu gumzo, ni baada ya kuonekana kwamba amekonda, sasa ameweza kuzua gumzo. Leo Ijumaa EPL kuna mechi moja tu kati ya Wolves versus Liverpool. Na habari nyingine katika gazeti nasema Man United kuvunja benki kwa Pochettino. Na habari nyingine katika gazeti nasema vichwa 8 Yanga vyajibu mapigo. Upande wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema kiburi United kuvunja rekodi ya mkwanja kwa Pochettino. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 7, Chelsea yataka kutoa paundi bilioni 70 kumnasa Isco. Chelsea yataka kutoa paundi milioni 70 kumnasa Isco. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Hoja lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba yapania shilingi bilioni 1.2 za kafu. Boko, Okwi, Kagere waahidi hawatarudia makosa ya mwaka 1993. Mtibwa Sugar yatamba 4-0 za KCCA wala haziwanyimi usingizi. Ni gazeti la Hoja likiwa linamalizia kurasa hizi za kurasa za mbele za mwisho za magazeti. Lakini kabla tujahitimisha gazeti la mwisho hapa kabisa ni gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga ushindi kama wote. Na habari inasema Simba ya wazuia Okwi Boko kusepa. Salamba njiani kutimkia Ubelgiji, mazungumzo yafikia pazuri. Hii ni habari njema kwa upande wa Salamba. Pochettino aongoza watakaomrithi Mourinho. Na gazeti Mtanzania lenyewe linasema Yanga mwendokasi, tayari tushakusomea. Basi baada ya habari hizo katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, basi tutazame zile katuni zilizopo katika magazeti haya ya hapa nyumbani Tanzania. Gazeti la kwanza ni gazeti Mtanzania lenyewe likiwa na katuni ya huyu jamaa anaitwa Wakudata. Wakudata kama kawaida yake huwa anakuwa na vituko sana na maneno yake ya ajabu ajabu. Anasema hapa yupo na dokta wako katika chumba hapa. Dokta anamwambiaje? Una presha ya kupanda. Wakudata anajibu anasema, kwa hiyo ninunue ngazi? Daktari anamwambia anasema, ya kazi gani? Wakudata anajibu anasema, ya kushushia pressure. Huyo ndio Wakudata kweli kadata, ndio maana anakuwa na maneno ya ajabu ajabu. Haya, na katuni hiyo basi ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 12 2018, zikiwa zimesalia siku 10 kwa ajili ya kuhitimisha mwaka huu wa 2018 na kukaribisha mwaka 2019. Basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili usipitwe na habari mbalimbali za michezo, burudani, magazeti kila siku asubuhi. Nikutakie Ijumaa njema.